Mtazamaji, kizaazaa kilishuhudiwa sehemu ya Vihiga wakati waziri wa maji Eugene Wamalwa alipotimuliwa kwenye hafla ya kusherehekea tamaduni ya jamii ya Wamaragoli. Wakazi ambao walikuwa na ghadhabu walimzomea, baadhi yao wakirusha mawe ama kilirushia mawe gari lake na kuwalazimu walinzi wake kufyatua risasi hewani ili kutoa fursa kwa dereva wake kutoroka ghadhabu za wakazi hao. Geff Kirui na taarifa zaidi.
Sherehe hizi za tamaduni ya jamii ya Maragoli ziligeuka uga wa kurusha cheche za maneno. Hapa waziri wa maji Eugene Wamalwa akijipata kwenye mazingira tata. Punde tu alipofika, wakazi walimtaka aondoke wakisema eneo hilo ni himaya ya muungano wa NASA. Kinara wa muungano wa NASA Musalia Mudavadi akikatiza hotuba yake na kujitwika jukumu la kumsindikiza waziri Wamalwa hadi kwenye gari lake. Na gari lilipokuwa likijipenyeza, baadhi ya wakazi wanaripotiwa kulipiga mawe, walinzi wake wakifyatua risasi hewani kuwatawanya wakazi hao angalau wapate mwanya. Watu kadhaa wanaripotiwa kujeruhiwa kutokana na mshike mshike huo. Kwenye hafla hiyo, Musalia Mudavadi alishikilia msimamo wa NASA kuwa safari yao ya Kanani ingalipo, huku katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akitoa wito wa mazungumzo kati ya wadau wa NASA na Jubilee. Jamii ya magharibi mwa Kenya imekuwa ikijizatiti kumpata jogoo wa siasa katika jimbo. Baadhi ya wadau katika eneo wakimpigia upatu mkuu wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kupigwa jeki kuwania urais mwaka 2022. Naye Eugene Wamalwa akitajwa kuwa kizingiti cha azimio hilo kufuatia tetesi kwamba anamezea mate nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto. Geff Kirui, KTN News.